Amesema kupatikana kwa mashine hiyo kutapunguza shida kwa akina mama wanaokwenda kutafuta huduma hiyo katika hospitali ya Kivunge umbali wa karibu maili 9.
Kupata mashine hii katika wilaya yangu ya Kaskazini A katika kituo cha Pwani Mchangani, kwa sababu katika wilaya nzima hii ilikuwa tunatumia mashine ya ultrasound ya Kivunge, na kule unakuta daktari wenyewe ni mmoja, msongamano mkubwa wa wagonjwa. Lakini kwa kuanza kazi tena kwa mashine ya Pwani Mchangani itapunguza namba ya wagonjwa kule hospitali ya Kivunge, na hayo ndio malengo ya serikali kwamba kuwarahisishia wananchi kupata huduma kwa urahisi zaidi. Lakini challenge ambayo inatuandama katika kutumia hizi mashine ni tunasema mtaalamu wa huyo wa hii ultrasound sonography. Kwa kweli tunaye mmoja ambaye kwa kaskazini ndio tunamtumia Dr. Ramazan ambaye yuko Kivunge.
Wakitoa shukrani zao kwa shirika la MIA, wakazi wa Pwani Mchangani wamesema sasa watanyamaza kilio cha kutumia muda mrefu kutafuta huduma za mashine hiyo mbali na wanapoishi, jambo ambalo lilikuwa linawasababishia kutofanya shughuli zao nyingine za maendeleo.
Kifanywe kazi, visiwekwe vikaota mabui. Atafutwe mjuzi, kama hayupo awepo mjuzi, asitusitie siku kwa siku fulani njoni leo kimeharibika au vipi? Leo daktari hajaja, hilo hatulitaki.
Upande wake mwakilishi wa shirika hilo hapa Tanzania ndugu Muhammad Ali amesema wameamua kutoa msaada huo baada ya kuona akina mama wanapata tabu na kuwataka madaktari kuitumia vyema mashine hiyo. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Uthman.